Kamanda wa Polisi mkoa wa Mwanza, Kamishna msaidizi mwandamizi wa SACP Wilbrod Mutafungwa amewataka waganga wa tiba asili kushirikiana na jeshi la polisi ili kuzuia matukio ya mauaji yanayotokana na imani za kishirikina, migogoro ya ardhi, mauaji ya kujichukulia sheria mkononi, wizi pamoja na unyang'anyaji wa kutumia silaha. Akizungumza katika mkutano ulioshirikisha maofisa mbalimbali wa jeshi la polisi wa mkoa wa Mwanza na waganga wa tiba asilia zaidi ya 500 katika ukumbi wa kihistoria wa Mahatma Gandhi mkoani humo, Kamanda Mutafungwa amewataka wataalamu hao kwenda kutoa elimu kwa jamii inayowazunguka ili kuhakikisha wanapunguza matukio ya mauaji na uhalifu. Katika hatua nyingine, Kamanda Mutafungwa amesema matamanio ya jeshi la polisi mkoani humo ni kuona uhalifu unaisha katika maeneo ya mkoa huo, na hatua hiyo itasaidia kupunguza matukio ambayo yamekuwa yakileta hofu katika jamii, mfano mauaji ya kutokana na imani potofu za kishirikina, migogoro ya ardhi, matukio ya ukatili wa kijinsia kwa watoto na wanawake, kuwania mali, unyang'anyi, wizi pamoja na utapeli. Kwa upande wake, mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Mwanza, mrakibu mwandamizi wa SACP Yesaya Sudi amewaasa waganga wa tiba asilia kuwafichua waganga bandia wa tiba asilia na wapiga ramli chonganishi katika jamii, kwani wao wamekuwa ndio chanzo cha kuchafua sifa ya taaluma hiyo pamoja na kusababisha migogoro katika familia. Kwa upande wake, mwenyekiti wa waganga wa tiba asilia mkoa wa Mwanza, Shabani Ramadhani, akizungumza kwa niaba ya kundi hilo, ametoa wito kwa waganga wenzake kutoa taarifa ya waganga wale wasiofuata sheria, kwani wamekuwa ni chanzo mojawapo cha kuleta migogoro katika jamii kwa sababu hawatambuliki katika serikali na wala hawana vibali vya kutoa huduma hiyo. Aidha, Ramadhani ametumia nafasi hiyo kuliomba jeshi la polisi kuendelea kutoa elimu kwa waganga ambao bado hawajui namna ya kupata vibali kwa ajili ya kufanya shughuli hiyo katika jamii. Kuhusu hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wa Mwanza, Kamanda Mutafungwa amesema jeshi la polisi lipo imara na limejipanga vizuri kuhakikisha linawasimamia na kuwaelekeza wananchi na ikiwezekana kuchukua hatua za kisheria kwa watakaofanya uhalifu katika kipindi hiki cha msimu wa sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Hii ni Mawengi TV na mimi ni Benedicto Misana.